Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda nitambue kazi kubwa ambayo inafanywa na wenzetu wa CIFCA na Islamic Foundation. Wameshirikiana nasi katika kuhakikisha huduma zetu hizi za PBZ Ikhlas zinakidhi na zinafata miongozo yote kama inavyotakiwa na dini ya Kiislamu. Niwapongeze na tunaendelea kushukuru msaada wao katika kutuunga mkono kufanikisha kutoa huduma zilizo bora. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, PBZ inaendelea kufanya vizuri katika utoaji wa huduma zetu, ikiwa ni benki ya saba kwa ukubwa kwa rasilimali zipatazo trilioni 2.2. Mafanikio iliyopata benki kwa miaka ya hivi karibuni imewezesha pia kuendelea kutanua mtandao wake, na kwa sasa tayari tunapatikana katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Mtwara, na kule Mtwara pia tunapatikana katika wilaya ya Tandahimba. Pia tumefungua tawi letu jingine Mbeya ambalo tutalizindua rasmi tarehe 30 ya mwezi huu. Aidha, katika mpango kazi wetu wa 22-26 tumepanga kufungua matawi mengine katika mikoa ya Mwanza, Arusha na Tanga. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nimebahatika kufika Ruangwa. Kuna mambo yetu mengine yale niliwahi kwenda Ruangwa kule. Nikaiona wilaya ya Ruangwa inavyonawiri na uchumi wake ulivyo mkubwa. Nachukua nafasi hii na mimi nitamuomba mwenyekiti wangu wa bodi katika mpango wetu huu wa maendeleo wa mwaka huu, Ruangwa nayo tuiangalie kusogeza huduma zetu za benki ya PBZ. Huduma zetu za PBZ zinapatikana maeneo yote kupitia mitandao ya ATM ambazo zinatoa huduma ya Visa, lakini pia mtandao wa Umoja Switch. Tuna mawakala 1326 nchi nzima, lakini pia tunaweza kupatikana katika mtandao ya simu kwa kupiga nyota 150 nyota 40 alama ya reli, na pia tunatoa huduma zetu kwa mitandao ya internet kwa maana ya internet banking, ambapo vile vile hivi karibuni tutakwenda kuzindua huduma yetu ya mobile app. Mobile app hii, mheshimiwa mgeni rasmi, inawezekana ikawa ni miongoni mwa application bora kabisa za kibenki katika mipaka ya Tanzania, lakini ubora wake unakuja kwa sababu imetengenezwa na vijana wa Kitanzania, ikiwa ni sehemu ya ajenda ya PBZ kuhakikisha vijana wa Kitanzania wenye uwezo tunawatambua, kuwathamini na kuwapa nafasi kuonesha uwezo wao. Aidha, huduma za benki ya PBZ zinapatikana kutumia mfumo wa kawaida wa kibenki, ambazo kwa hapa Morogoro tutakuwa na kituo cha kutolea huduma ambacho kitatoa huduma zote za kibenki zikiwemo pia na benki bima ama bank assurance, pamoja na huduma zinazofuata sharia kwa maana ya brand yetu ya PBZ Ikhlas, ambapo akaunti zake hazina makato ya mwisho wa mwezi, na huduma hizi za PBZ Ikhlas zinawawezesha wananchi kuweza kununua vifaa mbalimbali vya ndoto zao vikiwemo magari, kuweza kujipatia vifaa vya ujenzi na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, uzinduzi wa tawi letu hili la PBZ Bank Morogoro ni miongoni mwa shamra shamra za kutimia miaka 58 tokea benki yetu ilipoanzishwa. PBZ ni miongoni mwa benki kongwe nchini ambayo ilianzishwa tarehe 30 Juni mwaka 1966. Mheshimiwa mgeni rasmi, tawi letu hili la PBZ mkoa huu wa Morogoro litasaidia kuhudumia wateja mbalimbali waliopo katika mkoa huu wa Morogoro na mikoa jirani, na pia ni kiunganishi muhimu kati ya matawi yetu ya Dar es Salaam na mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa tawi letu hili hapa Morogoro kwa kiasi kikubwa kutaimarisha biashara kati ya Tanzania bara na Zanzibar, kwani mkoa wa Morogoro unazalisha mazao mengi, hivyo wafanyabiashara wa Zanzibar hawatalazimika tena kuhatarisha usalama wa pesa zao kwa kusafiri nazo na kutumia njia zisizo rasmi. Aidha, kwa wananchi wa Morogoro ambao wanakuja Zanzibar kwa matembezi au kwa biashara, hawatalazimika kubeba pesa nyingi mkononi wanapovuka bahari kuja visiwa vya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kuwepo kwa tawi hili hapa mkoani Morogoro ni suluhisho muhimu, kwani wateja wetu ambao kwa kipindi kirefu walilazimika kuja Dar es Salaam ama Dodoma kufata huduma za PBZ. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda nitambue kazi kubwa ambayo inafanywa na wenzetu wa CIFCA na Islamic Foundation. Wameshirikiana nasi katika kuhakikisha huduma zetu hizi za PBZ Ikhlas zinakidhi na zinafata miongozo yote kama inavyotakiwa na dini ya Kiislamu. Niwapongeze na tunaendelea kushukuru msaada wao katika kutuunga mkono kufanikisha kutoa huduma zilizo bora. Kwa mara nyingine tena nikushukuru mgeni rasmi kwa kuwa nasi, na pia niwashukuru viongozi mbalimbali, wateja wetu, wafanyabiashara na wananchi wote ambao mmehudhuria hafla yetu hii. PBZ Ikhlas, PBZ Ikhlas, PBZ Bank. Nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi.